Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Riyadhus Salihin, babu karahiyati tamanni al-maut, mlango wa kuchukiwa kutamani kufa. Ni jambo linalochukiwa na dini, halipendwi, ni makruhu, ndio karaha, linalochukiza kwa neno jingine. Mlango wa kuchukia kutamani kufa. Haitakiwi kutamani kufa mtu, kwa sababu uhai ni neema Mwenyezi Mungu kakupa. Tena kwa nini unatamani uhai huo ukuondoke? Mbona angekupa mali usingetamani uwe maskini? Mbona akikupa uzuri hutamani uwe mbaya wa sura? Mbona akikupa afya hutamani uwe mgonjwa? Mbona akikupa ujanja hutamani uwe mjinga? Mbona akikupa elimu hutamani uwe mbumbumbu? Na zote ni neema hizo. Tena inakuwaje akakupa uhai alafu wewe unatamani kufa? Ni makruhu, tena karaha kubwa sana kuwa mtu anatamani kufa. Heri mauti kuliko mahaba haya. Mapenzi ya dhati yamenishukia, yangu tathibiti imenichongea. Heri mauti kuliko mahaba haya. Haya maneno ya washairi katika mambo yao ya kuimba, lakini dini haitaki mtu atamani kufa isipokuwa kwa sababu maalum zitatajwa huko. So yale ni mambo yametoka nje ya taratibu za dini, na ndio maana yanakuwa makruhu. Tuseme mashairi mengine ni halali, mashairi mengine ni haramu, mashairi mengine ni makruhu kwa mujibu wa maudhui iliyomo. Achilia mbali sasa na michanganyiko na mambo mengine ya dhambi yanayofanyika kupitia hizo nyimbo. Sasa uharamu unaongezeka kutokana na yale mambo mengine, vikorombwezo vinavyoingia. Lakini inaweza kuwa mashairi ni mazuri sana, yakatiwa vikorombwezo vya haramu, yakabaki yale mashairi kwenye uhalali, lakini namna yanapoimbwa yakapelekea kwenye uharamu. Ndio maana mimi wakati mwingine watu hunishangaa sana, mbona shekhe huyu mara ananukuu nyimbo za huyu mara huyu? Hapana, mimi ninapozungumza shairi nazungumza shairi kama shairi na maudhui yake, na nikikwambia shairi hili kwa maudhui yake katika dini ni haramu, katika dini ni karaha, kwa sababu hoja za kidini, maudhui ya lile shairi yanayozungumzwa ndani ya shairi lile. Lakini bila shaka vikorombwezo vya ushairi vinaweza vikalifikisha shairi lolote kwenye uharamu, hata kama lina maneno mazuri. Tumefahamiana vizuri hapo? Karahiyati, kuchukiza, tamani almauti, kuchukizwa kwa kutamani kufa, bisababi dhurri nazala bihi, kwa sababu ya dhara lilomshukia mtu lolote likapata tatizo la dunia, basi anatamani afe. Hilo halitakiwi, kwa sababu dunia ni chumba cha mtihani. Kama ni chumba cha mtihani, majibu yaliyokuwa ndio na sio yote yamo. Uchague wewe majibu yanayokuwa sahihi uyafuate, na yaliyokuwa sahihi uyaache. Tena sasa yamekukabili, unatamani kufa vipi? Inakuwa wewe umeamua kujiunga na jeshi, alafu unakwenda vitani, ukisikia risasi unajitundika, unajinyonga. Sasa wewe askari gani? Wewe umekwenda vitani, kufa ndo ultimate, ndo tukio la mwisho litakalokukuta. Kwa hivyo wewe pambana mpaka ufike katika hatua ya mwisho, tena huko ndo kunakuja kufa. Sasa wewe hujafika hatua ya mwisho, tayari unajinyonga mwenyewe, utakuwa si askari. Tumefahamiana vizuri hapo? Na Muislamu kaja duniani kama askari wa Mwenyezi Mungu, kwa lazima aishi kwa falsafa ile ile anayotaka Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Wala ba'sa bihi, na hakuna ubaya kwa jambo hili la kutamani kufa, li khawfi alfitnati fi dini, ikiwa ataogopea mtihani katika dini yake, kwamba atafikishwa mahala sasa atafanya mambo ambayo Mungu hayataki. Sasa hapa anasema ya Rabbi, bora uniondoe mimi duniani kuliko kuyafanya haya ambayo mimi siyataki. Pale sawa, anaweza kutamani kufa ikiwa anaona kuwa akibaki hai atafikia mahala pa kumwasi Mungu kupita kiasi, kutokana na nini? Mazingira yanavyombana na kumsogeza, hapo itaruhusiwa. Lakini katika maeneo mengine yote tu ya dhiki za dunia apambane, atafute namna ya kuishi. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kaiweka vizuri sana heading hapa al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, au kama aliyekuja mwingine kafanya hivi au yeye mwenyewe Imam Nawawi, lakini kafanya vizuri sana. Anasema babu karahiyati tamanni al-mauti bisababi dhurri nazala bi, mlango wa kuchukia kutamani kufa kwa sababu ya dhara lolote lililomshukia mtu.
Bisababi dhurrin nazala bihi, kwa sababu ya dhara lililomshukia mtu, yani lililomtokea dhara lolote, asitamani kufa kirahisi. Tumefahamiana? Wala ba'sa bihi, na hakuna ubaya kwa hilo jambo la kutamani kufa, li khawfi fitnati, akiogopea kutakuwa na mtihani mkubwa fi dini, katika dini itampelekea yeye kuipoteza dini yake, kumwasi Mola wake. Basi hapo ni afadhali atamani kufanyaje? Atamani kufa. Labda tuende ndani ya hizi hadithi, hii maudhui itafafanuka vizuri vizuri zaidi. Hadithi ya kwanza kabisa aliyoiweka Alimamu Nawawi katika kitabu hichi kwenye mlango huu inasema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yatamanna ahadukumul mauta imma muhsinan fala'allahu yusta'tabu, muttafaqun alayhi wa hadha lafdhul Bukhari. Nimeisoma sawa sawa ndani ya vitabu vyenu ndivyo ilivyoandikwa. La yatamanna ahadukumul mauta imma muhsinan, ndivyo ilivyokuja hivyo au kuna maneno tofauti? Iko sawa sawa. Fala'allahu yusta'tabu, muttafaqun alayhi wa hadha lafdhul Bukhari. Wa fi riwayatin limuslimin an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabiy an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala la yatamanna ahadukumul mauta wa la yad'u bihi min qabli an ya'tiyahu innahu idha mata inqata'a 'amaluhu wa innahu la yazidu almu'mina umruhu illa khaira. Tumezisoma hadithi zote mbili hizi kwa sababu ni njia mbili zilizokuja katika hadithi hii, lakini zote zinazungumzia jambo lile lile moja, na ndio maana zimekuwa ndani ya kipengele kimoja. Hata mtu anayetoa mawaidha au anayetoa hutuba anataka kutumia hadithi, anaweza kutumia yote katika hizi mbili, au anaweza kuzichanganya zote mbili kwa pamoja, kwa sababu zinazungumzia kitu kile kile kimoja, lakini kwa namna mbili kidogo tofauti. Wacha tuitizame ya kwanza kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya, la yatamanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kufa. La yatamanna, asitamani, ahadukumul mauta, mmoja wenu kufanyaje? Kufa. Imma muhsinan, imma anaweza kuwa yeye ni mtu mwema. Sasa tena akatamani kufa kwa sababu gani? Kwani ana wasiwasi gani? Fala'allahu yusta'tabu, huenda akakubaliwa toba yake akasamehewa. Kwangu mimi andikwa fala'allahu yusta'tabu, ye yenye dhumma, sini yenye sekna, te yenye fatha, aini yenye sekna, te yenye fatha na be yenye dhumma. Kwangu mimi kwenye kitabu changu.
Falaallahu yazdadu.
Ngoja mwingine ambaye kuna neno limezidi ambalo sio hili yusta'tabu alisome. Mmoja tu soma, limeandikwa vipi? Yazdadu. Kwangu mimi yazdadu inakuja kwenye eneo labda jingine, lakini hapa hakuna. Twende kwanza tufasiri hii yangu mimi, alafu tutalitazama hilo neno katika vitabu vyenu lilokaa.
Falaallahu yazdadu wa imma musian falaallahu yasta'tib.
Ndio kwangu mimi nasema, kwani nakataa kwa kitabu chako kimeandika hivyo? Sasa manake kama vile unajenga hoja kwa mimi nakataa kwa kitabu chako hakikuandika hivyo. Nasema kilivyoandika kitabu ndicho nacho mimi. Sasa na tafsiri, alafu tena tutaangalia hivyo vingine vimeandika vipi. Mwalimu namna gani wewe? Wewe ni mwalimu bwana, nakutegemea hapo. Nikiwa sipo likamate hili darasa. Twende kwa utaratibu wako. Kwangu mimi kumeandikwa hivi, kwenu nyie nakubali kumeandikwa vingine, wala sijakanusha kilichoandikwa kwenye vitabu vyenu. Kwangu imeandikwa la yatamanna ahadukumul mauta, asitamani kamwe mmoja wenu kufa. Imma muhsinan, huenda akawa yeye ni mtu mwema, fala'allahu yusta'tabu, basi anaweza akakubaliwa toba yake anapokuwa kakosea. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhul Bukhari, imewafikiwa na vitabu vyote na hili ni tamko la Bukhari. Sasa mwalimu, hebu soma wewe kwako imeandikwa vipi, alafu tuone wanafunzi wanawafiki kipi, tutafsiri.
La yatamanna ahadakum almauta
Ahadukum, dali na dhumma.
ahadukum almauta ima muhsina falaallahu yazdadu wa imma musian falaallahu
Sawa. Sawa. Kwa hivyo kwa maana kitabu changu nataka kunambia kuna maneno pengine huenda katika hadithi hii yamenyofolewa. Tumeelewana? Sawa. Mimi nimesoma kama kitabu kilivyoandika. Ikiwa hivyo manake asitamani mmoja wenu kufa, kwa sababu anaweza kuwa mtu mwema akaongeza katika mambo ya kheri, yazdadu, akaongeza katika mambo ya nini? Sasa anataka kufa vipi wakati akibaki hai na yeye ni mwema, atafanya mema zaidi, thawabu zake zikawe nyingi na daraja yake ikawe kubwa peponi. Tena ana haraka gani? Kwa sababu akifa pepo itakuwa haijawa tayari, nasubiri mpaka siku ya kiyama. Lakini yeye akiendelea kuishi kwa miaka 10 20 mbele ataendelea kufanya mema na fungu lake litakuwa kubwa. Tena ana haraka gani? Ni sawa sawa na umekaa msikitini umefanya itikafu, alafu swala ya alfajiri imekuja bahasha 10,000 10,000, alafu mtu mmoja akakwambia na dhuhuri kuna mtu anazileta, utatoka wewe itikafu hiyo? Si utakaa tena dhuhuri zitakuja 10 10? Hamna popa sema na alasiri kuna jamaa mmoja akasema analeta tena 10 10, utatoka? Utatuma message nyumbani, kopeni popote mpike chakula mimi nakuja. Ambwa na alasiri ngoma ni hiyo hiyo. Sasa ngoja nibaki. Na magharibi na lishai ngoja nibaki. Inatarajiwa na kesho alfajiri itakuwa tena. Ngoja nikapate kimoja nyumbani alafu nitakuja hapa kabla ya sala alfajiri. Kimoja kikombe cha chai. Ili nije hapa. Watu wengi nikizungumza hivi wanakuwa wanapata tabu kidogo. Kimoja kikombe cha chai nkanywe alafu nitarudi hapa saa 8 za usiku, saa 9. So utatamani kutumia fursa ile ili kuzidi kupata. Sasa usitamani kufa ikiwa wewe ni mtu mwema, kwa sababu kila ukiongezewa umri utapata fursa ya kujiongezea thawabu za akhera. Ndio hiyo neno yazdadu. Wa imma musian, au sio? Au ni mkosefu anafanya makosa, yustatab, atapata nafasi ya kusamehewa. Kwa hivyo ule umri ukiwa mwingi anaweza kufanya nafasi ya kupata akafanya toba, kusamehewa, ndio yustatab. Akapata nafasi ya kusamehewa makosa yake kwa kutubu. Kwa hivyo hana sababu muumini wa kweli ya kutamani kufa. Ndio maana Mtume salama akawakataza watu wasitamani nini? Kwa sababu ukiwa mwema utapata fursa ya kuongeza mema, ukiwa mbaya utapata fursa ya kutubu. Sasa kwa nini unatamani kufa? Hakuna sababu ya kutamani kifo. Kikija kije umekipokea kwamba ndo hatma, hakuna namna. Na ndio maana hakuna ucha Mungu wa kusema mimi naumwa nisijitibu nikafe. Huo si ucha Mungu. Madhali dawa ipo, jitibu uendelee kupona. Kama mwema uendelee kufanya mema, na kama mbaya utubu. Imefahamika? Imekaa vizuri kabisa hadithi. Baada ya nyongeza zinazotoka kwenu. Mimi nasoma kile ambacho kimeandikwa kwangu, alafu mtaniambia zile nyongeza ambazo zinatoka kwenu kama itatokea hivyo. Sababu hichi sicho kile kitabu changu nilichokuwa nakitarajia, lakini si tatizo. Wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokeo mengine ya Muslim njia ya pili, an Abi Hurairah, kutoka Abi Hurairah radhiallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu amesema, la yatamanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kufa. Maneno ni yale yale. Wala yad'u bihi, wala siombe jambo hilo kwamba Mungu nipe kifo, Mungu nipeleke, bora nife, heri nife. Ndo nkanukuu pale, heri mauti kuliko mabaya. Hakuna heri mauti. Dunia ni mitihani, lazima uikabili kama inavyokuja. Kifo kikija unakipokea kwa sababu ni jambo la lazima. Tumefahamiana? Wala yad'u bihi, wala sikiombe hicho kifo. Min qabli an yatiyahu, kabla hakijamjia kifo asikiombe. Kifo kije kwa wakati wake uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Innahu idha mata, kwani hakika yeye akishakufa, nqata amaluhu, vitendo vyake vitakuwa vimekatika. Wa innahu la yazidu almu'min umruhu, na hakika haumuongezei mu'mina, la yazidu almu'mina umruhu, haumuongezei muumini umri wake illa khaira, isipokuwa nini? Ni khairi. Mtu mwenye imani kila akiwa na umri zaidi atapata nafasi zaidi ya kufanya jambo la khairi. Kwa hiyo unakuta hii hadithi ya pili na hii hadithi ya kwanza zimeshonana katika namna moja, zote zinazungumzia kitu hiki kimoja, kwamba mtu kutamani kufa hakuna sababu. Akiwa mwema asitamani kufa, na akiwa mbaya asitamani